Mchezo umemalizika Chamazi Complex jijini Dar es Salaam, Simba Sports Club wakiondoka na alama tatu na kutinga kwenye hatua ya nusu fainali ya kombe la Azam Federation Cup baada ya kuwafunga Ihefu goli 5-1 na kuingia kwenye hatua ya nusu fainali akiungana na Azam FC, Singida Big Star akiwa na yeye mwenyewe Simba Sports Club wakiwa wanasubiri kesho majira ya saa 2 pale pale Chamazi, Young African dhidi ya Geita Gold. Nani ataungana nao hao majanti watatu ambao tayari wameshaingia kwenye hatua ya nusu fainali? Kuna asilimia kubwa Simba kwenda kucheza na Azam FC, lakini pia kuna asilimia kubwa Singida Big Star akacheza na Yanga ama Geita Gold, ambao watu wengi wanasubiri kwa hamu mchezo huu ambao utachezwa kesho saa 2 majira ya usiku pale Chamazi. Simba watu mashabiki wengi wameanza kuzungumza baada ya ushindi huu, hususan mashabiki wa Simba wakisema ni kwamba ama alivyosema afisa habari wao Ahmed Ally, Ihefu poleni sana, hii ilikuwa ni dozi ya Wydad, yeye ameingilia kati. Ahmed amezungumza hayo kwenye peji yake ya Instagram akisema kwamba kipigo alichokutana nacho Ihefu kilikuwa ni kwa ajili ya Wydad Casablanca, lakini sio Ihefu. Ihefu ni kama mtu ambaye ameingilia kati ugomvi ambao haumuhusu. Wanasema wamejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba wanaenda kumpiga Wydad katika uwanja Benjamin Mkapa na kuendeleza ile slogan yao kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo ushindi wa leo ni kama wametuma salamu kule Morocco ambapo inatokea timu ya Wydad Casablanca, mabingwa watetezi hawa. Simba wanasema kwamba wametuma salamu na wamerusha jiwe kizani. Atekelia ndo huyo kimempata ama limempata. Kwa hiyo wanasema wametuma salamu kwa Wydad Casablanca kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanazipata hizi salamu na wakija Benjamin Mkapa waje kwa akili timamu, la sivyo watazioga hizi ambazo wamezioga Ihefu. Simba ni mwendelezo wa kupata matokeo mazuri ama matokeo ushindi mnono kwenye michezo yake ya ligi kuu pamoja na FA. Tukumbuke Simba ameshashinda goli 8 katika mchezo wa ligi kuu, ameshashinda goli 7 kwenye mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, lakini leo kwenye FA ameshinda tena goli 5. Huu ni mwendelezo wa Simba kupata ushindi wa mabao mengi katika mashindano ambayo ameshiriki. Simba alimfunga timu ya Tanzania Prison goli 8. Simba akamfunga Horoya kutokea kule Guinea kwenye kombe la Champions League goli 7, lakini Simba leo amefunga goli 5, amefunga Ihefu kutokea kule Mbarali mkoani Mbeya. Hawa ni walima mchele. Kwa hiyo Ahmed Ally kupitia page yake Instagram amesema hayo kwamba ilikuwa ni dozi ya Wydad. Kwa hiyo Ihefu ni kama amerukia treni kwa mbele. Hiki ndicho ambacho